Wadau katika sekta za umma na kibinafsi wamehimizwa kuwekeza katika sekta ya utalii humu nchini ili kuimarisha sekta hiyo ambayo huenda ikadorora kutokana na changamoto kadhaa kama vile utovu wa usalama katika maeneo ya kitalii. Mkuu wa shirika la Crowned Eagle Safaris, David Oteo, alisema hayo na kuongeza kuwa sekta ya utalii humu nchini inaweza kunawiri iwapo wadau watajibidiisha kutafuta njia mbadala za kuvutia watalii humu nchini. Baadhi ya wadau wameanzisha vishawishi vya kuruhusu wateja kulipa ada kwa awamu, huku Kenya ikijiandaa kuungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya utalii duniani mnamo tarehe 27 mwezi huu.
Showcase what the importance of tourism in the country and what we've been able to do, and of course the challenges that the country has been facing towards achieving, of course, the numbers of tourists coming in. We've been having a drop, of course, in local tourism, but then we as players, we are trying as much as we can to come up with very, very pocket-friendly packages for Kenyans to afford, and of course, Lipa Mdogo Mdogo Bila Stress. That is also another slogan that we are using, and it's really helping us because now Kenyans can plan their trip and of course travel without stress.